هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta duniani na kama amana, na amana maana yake ukipewa, mtu akikwambia hii amana yangu, maana yake siku moja itarudi. Kwa hiyo leo amechukua amana yake kwa mzee wetu, Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi nimemjua muda mrefu sana, na katika watu ambao nawapenda ni Mzee Mwinyi, pamoja na cheo chake kikubwa alichokuwa nacho katika serikali, kufika mpaka kuwa kiongozi, kuwa president, lakini bado alikuwa humble, alikuwa akijishusha sana, na hii ni dalili ya uchamungu, kwa sababu Mtume anasema man tawadhaa lillahi rafa'ahu Allah, mwenye kujishusha Mwenyezi Mungu anamnyanyua. Mzee Mwinyi, mimi nipo msikitini unaitwa Masjid Nuru Muhammad, yeye ndo alopendekeza mimi niwe imam pale. Mzee Mwinyi katika watu ambao wana nafasi kubwa sana katika moyo wangu. Mimi nilisafiri kwenda Mombasa juzi, lakini nimepata habari ya msiba nikiwa Mombasa, Kenya. Lakini nikatafuta ndege na nikaipata. Nimechelewa kufika, lakini nimewahi kuzika. Lililonifanya nifike, pamoja na kwamba haqul muslim moja ni tashi'ul janaza, lakini Mzee Mwinyi janaza lake halikuwa la kawaida kwangu, si kwa sababu tu kwamba ni rais mstaafu, lakini baba yangu alifariki miaka miwili iliyopita. Mzee Mwinyi alinipigia simu akiwa Ujerumani, akiwa anafanya matibabu, akawaambia wasaidizi wake wanipigie simu tena video. Akanipigia akinipa pole kutoka kule, akaniambia kama ingelikuwa sio maradhi na singekuwa safarini, basi ningekuja kumzika mzee. Kuna mengi kama hayo ambayo tunapaswa sisi kusoma kama vijana, namna ya kuishi na watu. Unaweza ukafikiria public figure kama ile mtu mkubwa katika jamii kufika cheo cha president, akampigia mtu mdogo kama mimi simu, akimpa pole na akimwambia ningekuja, akiwa mbali masafa, akiwa Europe. Basi lilinipa picha nyingine kabisa katika maisha ya Mzee Mwinyi. Na mimi leo nikasema pamoja na wajibu wangu kama Muislamu kuhudhuria jeneza, lakini alinigusa sana siku aliponipa pole ya mzee na kuniambia ningefika kama sio umbali wetu. Na mengi ya kusema kuhusu huyu mzee, lakini moja kubwa, ametufundisha hekima na busara. Mzee Mwinyi aliweza kuipokea au kulipokea jahazi la nchi hii katika hali ngumu sana, wakati watu wanatoka vitani, katika vita vya Uganda, nchi ikiwa katika hali mbaya katika uchumi na mambo mengi. Lakini jahazi hili Mzee Mwinyi alikwenda nalo mawimbi makali mpaka ikafika katika Bandar es Salaam. Mzee Mwinyi alifanikiwa kuwapa watu nafasi ambazo hawakuwa nazo. Mzee Mwinyi mpaka akabandikwa jina akaitwa Mzee Ruksa kwa sababu alitoa fursa mbalimbali. Leo sisi tumeizika fursa tuliyopewa na Mzee Mwinyi, naye aliyepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumeizika hekima. Moja katika maneno alikuwa akiyapenda kuyasema, almar'u hadithun ba'dahu, mwanadamu ni hadithi baada yeye kuondoka. Basi fakun khaira hadithi liman wa'a, kuwa hadithi nzuri kwa atakaosimuliwa. Yeye ametengeza hadithi yake. Hii yote ni qissatu hayatihi, ni stori ya maisha yake. Hivi watu kutoka mbali mbali, aina mbalimbali, watu mbalimbali kuja kumfuata mpaka huku. Mimi na rafiki yangu hapa tumepigwa na jua, hatujawahi kupigwa na jua kama hili, lakini tumesema tuondoke hapa kwa sababu huyu tuliyemfuata hapa sio mtu wa kawaida. La muhimu zaidi, tunamwomba Mwenyezi Mungu ampokee, amsamehe alipoteleza, aibadilishe nyumba yake hii iwe raudhatun min riyadhil janna, anamwekee ahlun khairun min ahlihi wa daran khairan min dari. Sheikh Kishki anaweza akamzungumza zaidi kwa sababu yeye zaidi alikuwa anaishi naye karibu, lakini moja nimelisahau. Moja katika mambo alikuwa yananipa nafasi, alikuwa akija Unguja, nilikuwa nikipigiwa simu na wasaidizi wake, mzee anauliza upo, yani kwenye khutba ya Ijumaa. Basi kama nipo lazima anakuja kuswali msikitini kwangu Nuru Muhammad. Wengi hawajui kwamba yeye ndo alomwambia Zakaria.
Tulikwenda siku moja kuutembelea ule msikiti wakati unajengwa. Nasema msikiti ukimalizika, imamu huyu hapa. Na siku hiyo hiyo nikaandikwa kazi kuwa imamu wa Masjid Nur Muhammad. Kwa hiyo anatudai sana mzee Mwinyi, kuna mambo mengi ambayo ni deni tunapaswa kulilipa kwake. Mwenyezi Mungu amghufirie madhambi yake.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟